Mwajuma, tutaniane kwenye mambo yote. Haya mambo ya kuchunguliana chooni tutakuja tukosane.
Kicheche, hebu tuache masiala. Unaumwa? Una tatizo la kiafya mwilini kwako? Au ulipata ajali?
Ajali ya nini?
Mwenyewe unapita mtaani unajitapa Selinge Makoti, Amrish Puri. Unajua umenishtuka sana nilivyokiona. Yaani nimeshtuka, ni kadogo hivi kicheche. Unajua nakuonea huruma sana.
Mwajuma, wewe unajua usinitanie hivyo, mimi roho inaniuma. Hujazaa wewe. Unaweza kaja kupata mtoto naye kawa kama mimi.
Kicheche, kama vipi tukuchangie hela na majirani ili uende hospitali ndugu yangu. Kicheche, unajua mimi ni kadogo sana hivi. Unajua pipi kifua kalivyo kafupi hivi.
Yaani huyu anaambia babangu yuko na kafilimbi.
Wewe kama kapipi kana kuhusu nini? Ni kako au kangu?
Lakini hata kama kicheche mwenyewe unapita mtaani unajitamba Seringi Makoti Amrish Puri, kumbe una lolote. Seringi Makoti kapipi. Kapipi. Makoti kapipi.
Mwajuma, utani wa kijinga sipendi mimi.
Kapipi Makoti.
Wewe mbwa wewe. Yaani kweli nina kapipi. Kapipi! Mimi ni mbwa.
Allah.
Babu zangu.
Allah. Allah.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Umetoka wapi?
Tumetoka kwenye shughuli tu kuwasihi vijana msifanye mambo ya aibu kwa sababu ni mwezi mtukufu.
Sasa dada, nimefanya vizuri sana kukuona. Maana juzi nilikuona ukiwa unamchungulia babangu akiwa chooni.
Sijakuelewa vizuri unamaanisha?
Ulimchungulia kabisa ukasema ana kipipi.
Wewe mbona una akili?
Sina akili kivipi mimi wewe? Si ni wewe tu umetoka kuniambia sasa hivi umetoka shughuli huko kuhimiza vijana wafanye mambo mazuri. Mbona ukamchungulia baba yangu ile siku?
Sasa wewe mtu ana kafilimbi, ana kipipi kifupi.
Nilikuwa nakusikia mimi, sikutaka kuingilia hapo kati.
Kwani uongo nisiseme kama kifilimbi? Kafilimbi! Selingi Makoti kafilimbi. Kafilimbi. Kuisha kuwa habari.
Allah. Allah. Allah.
Na kwani huyu babangu alinizaa vipi kama ako na kapipi?
Allah. Allah. Allah.